Karibu kwa GETEMBE Electricals. Leo nataka kuwaonyesha jinsi ya kuweka wiring na kuweka mataa kwenye supermarket. Sasa nataka kuwaonyesha vile tunaweka ili uweze kuelewa vile zinapangwa na vile kazi inafanyika kutoka mwanzo. Sasa hii ndio supermarket yetu na ndio hao wanaendelea kuchoma. Hizi chuma ni za kupitisha mawaya, kwa lugha ya kimombo tunaziita cable trays. Sasa wanazichoma, zinanunuliwa, ndio hizo zimejaa pale. Sasa zinachomwa na hizo ndio ambazo tutaweka huku juu, na lazima ufuate plani yake, sababu plan huwa imetengezwa. Kwa hivyo plani yake unavyoona, mahali ya kulipia ni hapo. Hapa ni mahali inaitwa bakery, mahali ya kutengeneza mikate na kadhalika. Hapa ni mahali iko vyoo, na hizi ni shelves, mahali vyetu vinawekwa. Ukiona tumeanza kuweka machuma zetu juu, hizo chuma ni za kubeba waya zote za kamera, zile za CCTV, zote zile za internet, waya zote ambazo zitakuja kupita hapa ya aerial na nini, zote tutaziweka hapa. Zitakuwa zinapita juu ya hizi chuma ama hizi cable ties kwa lugha ya kimombo. Sasa unavyoona nashikanisha tatu tatu ili kuzipandisha juu iwe rahisi. Sasa unaona vile ziko, unaona vile tushaziweka, ndio hizo zinakimbia huko juu, na unahakikisha imeshika juu vizuri. Hii ndio ya mwisho ambayo tunaweka, tunaivuta na makamba ili iweze kwenda juu, alafu tunaichoma huko juu. Tukishamaliza upande wa juu inakaa namna hii. Ukiwa juu unaangalia hivi, waya zitapita hapa ndani. Sasa waya zote ambazo zinafanya kazi kwa hii supermarket. Kisha tunapiga rangi mahali ambapo tumegwaragwara ili iwe kazi safi. Tukimaliza kuchoma, tunafanya connection yetu kwa kila tube, na lazima uhakikishe fluorescent yoyote unayoweka lazima ikue imeshika. Kwa hivyo unaifunga ishike, isije ikaanguka wateja wakiwa ndani, ama iangukie mteja akiwa ananunua vitu vyake kwenye supermarket. Supermarket ni jina ya kimombo, sijui kwa Kiswahili tutaita aje. Kwa hivyo sasa nataka tuanze kufunga hizi taa. Lazima msaidiane wawili wawili ili muweze kuenda haraka. Kwa hivyo nitapatia fundi wangu mmoja hii drill ama chombo cha kufunga hizo screws, na lazima utoboe uhakikishe hizo waya unavyoziweka haziguzi mabati. Haziguzi mabati, na unapima kwanza. Sasa nataka kupatia fundi wangu drill moja na mimi nikuwe na ingine ili tusaidiane kufunga kwa haraka haraka. Sasa yeye ataenda pande hiyo mwingine wa tube na mimi nikuwe pande ingine wa fluorescent. Kiwa hivyo tunachukua tunapima, na unahakikisha iko kwa laini ambayo kwa laini moja moja isipite kando. Unapima na zile marks ama zile alama ambazo ulikuwa umeweka. Hapo ndio mahali unatoboa ili uweze kufunga screw zako. Na screw zako lazima ziwe na kichwa kubwa ile ili unavyokaza zisije zikaanguka. Unavyoona kazi safi sana. Tunahakikisha mteja amefurahi. Kabla ya kuitisha pesa, hakikisha mteja amefurahi Na amekubaliana na kazi yako. Sasa hivyo ndio ilivyo. Ukishatoboa mnaweka screws zenu, mnaweka screws zenu na tutafanya hivyo pande hizi zote, tutazunguka pande hizi zote tukifanya hivi hivi hadi wakati hizi fluorescent zitajaa kwenye hizi chuma, sababu wiring ya supermarket hauachi nafasi kwa mataa. Mataa zinafuatana zote, mataa zinafuatana zote namna hiyo. Sasa tumeshakaza hiyo. Sasa tutaenda kwa ingine ambayo itafuata hii, na tutaenda hivyo kwote hadi tumalize. Ukiona tumeshaweka, tumeweka tube, tumejaribu kama zinawaka kadhaa. Naona kama zimewaka kadhaa na tumeshachimbia. Sasa tunaweka tubes tuone kama zitawaka, kama wiring yetu, ingawa tunajua ni mzuri, lazima ujaribu uone kama zinafanya. Hiyo lazima ujaribu, sababu bila kujaribu hautajua ni gani imewaka ni gani haijawaka. Kwa hivyo unajaribu zote. Sasa hii ni siku yetu ya kujaribu na ndio tumeingia. Hizo zote zinawaka. Kwa hivyo mimi ndio walingoja nikuje niwashe, ndio ikilipuka ama kichochote kikifanyika waweze kujibu maswali. Sasa mimi ndio nakuja kujaribu. Sasa ndio hii najaribu na nimeona hakuna short, hakuna mahali shida iko, na ukiangalia vizuri huku waya zote zimewaka. Sasa vile nimehakikisha hivyo, tutafunga switch moja moja, na kila laini inafaa ikuwe na circuit breaker yake na ikuwe na switch yake, ili kukitokea shida kwa hiyo laini, kukitokea shida kwa hiyo laini izime hiyo peke yake, isizime zingine kwenye supermarket watu wakae kwa giza. Sasa unaona nawasha namna hiyo. Sasa tutarudi usiku ili tuhakikishe hakuna mahali mwangaza inapotelea ama hakuna mahali kuna giza. Sasa tutarudi usiku tena ili tujue. Sasa usiku wetu ndio huu, tumerudi, na vile nilivyowaambia kila laini iko na switch yake. Sasa hii ni switch moja imewasha hiyo, switch ya pili imewasha ile, switch ya tatu imewasha hiyo, switch ya nne imewasha hiyo, switch ya tano imewasha hiyo, switch ya sita ndio ya mwisho na inawasha ile laini ya pili. Na sasa kazi imeko sawa sana, mteja ameridhika, sisi tumeridhika. Like and subscribe ili uweze kuona video zetu zingine. Asante sana.